Nimeona umeshika vijana ambao walikuwa naandamana. Au vijana walikuwa innocent, walikuwa naenda kutetea haki yao. Unauliza nini, Mr. President? So the Minister of Interior, ukiona kijana, before you shoot, kwanza jua huyo kijana anataka nini. Hakuna wezi walikuwa town, hakuna watu wameng'oa reli, hakuna watu wamerusha mawe, hakuna watu wamefanya nini? Ama wameiba, hakukuwa na wezi. The only vijana wamekuwa kwa street ni wenye wanatetea haki yao. Na bunge la Jacaranda. Mimi ndiye Kinyongo Mesheke,
DCP.
Kiongozi wa vijana Kenya mzima, National Youth Leader, United Opposition, incoming MCA Umoja 2 Ward, Embakasi West Republic. Asante sana.
Malizo nipe zangu.
Mr. Speaker, Niliwaambia hapa jana tunafanya kitu inaitwa economic sabotage.
Kiongozi wangu.
Sisi hatuendi kung'oa reli, hatuendi kurusha mawe na hatuendi kuchoma taya. Na umeona Kenya mzima. Na nikawaambia our economic zones kama watu United Opposition tutafunga. Tukaanza hapa Nairobi. CBD hakuna business ilikuwa inaenda na hakuna business ilikuwa inaendelea hapo. Tukaenda Kiambu tukafunga barabara. Mumeona Embu, kijana mdogo John Gitonga Mukunji amefunga Embu mzima. Lakini to the highlight ilikuwa Nyahururu town in Laikipia County. Biashara zote Nyahururu town zimefungwa. Niambie William Samoei Ruto hivi. Sisi hatutaki mambo ya economic sabotage, lakini tumetufanya tufike hapo. Sisi tukifunga zone, sisi Wakenya wengine ndio tunaumia. Na already tunaumia. Hii mafuta tunakuambia tu hapa hadharani, punguza VAT. Simple. Na sijui unataka Kiswahili gani? Wewe unajiita daktari, mtu amesoma, lakini it's as simple as that. Mtoto wa form 3 ama mtoto wa grade 10 wa business anaelewa hiyo mambo nasema hapa. He can adjust. Punguza mambo ya levy. Mafuta ati unaweka levy hadi ya railway gani? Punguza mambo ya levy mingi. Ati unaweka petroleum, unaweka levy kama sita za nini? As simple as that. Wakenya tunaumia. Saa hii ukiguza, nilikwambia hapo, ukiguza mambo ya petroli, unaguza every sector of economy. Saa hii hata mtu anazunguka hapa, hata ambulances utaona saa hii zimeanza kupanda bei. Na tunajua hata hapa ambulances hapa Nairobi tu kilomita 1 sijui inalipishwa 3000. The minimum you can take for ambulance kutoka Umoja, mahali mimi nasimama MCA, hadi Kenyatta Hospital unalipa 7500. Saa hii itaongezewa, najua. Sina hiyo ukweli, lakini najua itaongezewa. Ukiguza hiyo kitu, hata student shule, kila kitu umeguza. Mr. President, wacha kuwa kichwa ngumu. Hata president wa United States anaambiwa. Hii kichwa ngumu yako ndio italeta hii nchi mahali kunaenda, itaenda vibaya. Nimeona umeshika vijana ambao walikuwa wanaandamana. Hao vijana walikuwa innocent. Walikuwa naenda kutetea haki yao. Unauliza nini, Mr. President? So the Minister of Interior, ukiona kijana, before you shoot, kwanza jua huyo kijana anataka nini. Hakuna wezi walikuwa town, hakuna watu wameng'oa reli, hakuna watu wamerusha mawe, hakuna watu wamefanya nini? Ama wameiba, hakukuwa na wezi. The only vijana wamekuwa kwa street ni wenye wanatetea haki yao. So the government of William Samoei Ruto, sisi ukisikia tunasema one term, ni upuzi. Unajifanya wewe ni the president, you can rule this nation with decree powers. Na hiyo hakuna. Mr. Speaker, kama utaniruhusu, nitaongea kitu hapa inaniuma. Na nitaongea kitu hapa inaniuma na niuma sana.